Sawa, soma kile kipimo vizuri, afu ufuate maelekezo. Haya,
Maana dokta, ukinunua kipimo ukiweka zaidi ya tone moja inajibu inaleta majibu mengine.
kikubwa ukinunua kipimo, kwa ushauri wangu, lakini kama hii lugha yao huijui, ni vizuri kumtafuta mtu akakufanyia tafsiri ya ile lugha ili ukafuata yale maelekezo vizuri, kwa sababu ukienda kinyume na yale maelekezo huna namna ya kulaumu kipimo wala kampuni iliyotengeneza, kwa sababu wao wameweka ule utaratibu. Sasa ukiukosea kidogo, majibu yanakuwa sio.
Kweli maana
Kwa hiyo ni vizuri ukafuata ule mwongozo wa wale ambao walifanya hilo ambalo lilofanyika, lakini ukienda kinyume wala hawakujibu kwa sababu wameshaandika. Unajua wenzetu wanafanya kazi, wenzetu hawana story. Sisi Mungu katujalia story sana. Lakini ukisema ni akili mbovu utakuwa unakosea. Ukisema tumejaliwa tuna Mungu story.
na mimi jana nilinunua kipimo lakini nikaona nisijipime kwanza.
Na kikubwa ni kufuata tu zile taratibu za kipimo husika, lakini ni kwa sababu hatutaki kusoma na hatutaki kufanya uchunguzi. Tukifanya uchunguzi tutaondokana na hizi kesi. So ni kesi kwanza zinamfanya mtu kuwa mtumwa, zinamfanya mtu kuwa hana uhuru,
Kweli maana
zinamfanya mtu kuwa hata ile senti yake ambayo angenunua mahindi inakuja lugha ya bwana uzima ni bora kuliko si nini. Sasa hiyo ni
yaani dokta bwana, hakuna kitu kinachouma kama kitu ukiambiwa we positive.
inaumiza.
Inaumiza kweli. Yaani mimi nimetoka sababu mimi kuna mzee wangu mmoja ndo anipa kazi ya kwenda kukusanya mahindi. Yaani mimi nilipata shida sana kwa sababu mimi haya maradhi nimekuja kugundua huu mwaka huu mwezi wa pili. Na maana mimi nimekula dawa kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ina maana ilipofika mwezi wa sita nilipokuja hapa nikaacha kutumia zile dawa. Ina maana mimi nikipewa dawa zile na ninazo nyumbani nyingi tu naziweka, kwa sababu zile ndo zinaniletea madude haya. Unaona haya, mimi nyumbani wananiuliza hizi dawa za nini unazotumia? Naambia hizi za vidonda vya tumbo.
Za vidonda vya tumbo. Du, hello. Salama, habari yako bwana? Lakini sasa hivi ndo nimefika ofisini na nina kazi nafanya hapa, kwa hiyo ungeniacha kidogo niimalize hii kazi. Alafu ndo niingie kwenye WhatsApp nianze kujibu message za watu. Kama sijakujibu nikujibu, kama sijakufafanulia nikufafanulie. Nipe tu dakika 10.
Sasa nikiwaambia hizi za vidonda vya tumbo, mbona kila muda unachemsha dawa tu wewe? Sababu nikiwa nyumbani sinachemsha tuseme asubuhi nikinywa ile chemiti ile saa 1, ikifika saa 3 nikinywa ile ya uji, ikifika nakuja kunywa tena saa 9, alafu nakuja kunywa tena saa 3 ya usiku, saa 2 na saa 3 ya usiku uji ule. Mpaka ananiambia wewe unapika. Mzee, nimenunua buli lile nimeweka chumbani kwangu ili wasione napika kila muda. Mimi napika chumbani kwangu zile chai za kuchemsha, nachemsha na buli uji mimi na chupa zangu, nimenunua chupa 2. Na maana kama nikisafiri nasimama sehemu nanunua napika uji wangu. Mpaka tena kuna sehemu nyingine washazoea, nikifika anajua jamaa anakuja kuchemsha dawa yake ya vidonda vya tumbo.
Ananiambia senyewe zinatusumbua hizi vidonda vya tumbo, tunasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kama wapi pale na Ngukuru pale chemsha dawa. Akanambia bwana, kumbe mbona anataka kuchemsha dawa na yeye ana ndugu yake ana vidonda vya tumbo. Na mimi si nimemwambia dawa ya vidonda vya tumbo hii. Nikamwambia lakini kuna mtu mmoja nimempa namba za humu. Ana sukari.
Hala. Salama bwana, hali yako? Ndio. Lakini ungenivumilia kama dakika 10 ingekuwa nzuri kidogo. Haya, asante.
Anaumwa na sukari. Akaniambia mimi na nani yangu anaumwa na sukari ila hali mpaka ajichome sindano, mpaka sasa hivi sindano anajichoma mwenyewe. Nikamwambia basi chukua hizi namba. Huyu dokta anaitwa T.R.Msigwa. Wewe mpigie. Nikampa juzi. Jana nikampigia simu kumuuliza vipi? Ananiambia nimempigia lakini simu yake inatumika tu muda wote. Nikamwambia endelea kumpigia kwa sababu anaongea na watu wengi. Akaniambia basi sawa. Sasa mimi mwenyewe nataka aje apate huduma afanikiwe. Kuna mama mwingine yuko hapo wapi pale? Yuko hapa Msasani. Aliniuzia shamba. Lakini mimi yule mama nilipomuona tu siku hiyo, akaona kama haipo sawa. Lakini sijataka kumwambia chochote. Siku hiyo ndo juzi sana napiga story. Hela yake fulani natakiwa nimlipe. Sasa kwani mama una shida gani hasa? Akaniambia mwanangu, kuwa wewe bado hujakuwa. Lakini ukiwa utaona.
Ukikua utayaona.
Nikashtuka bwana. Akaniambia mimi nimekula dawa miaka 30.
Miaka 30.
Akaniambia da, sasa mama nitaka nikusaidie wewe. Kamuuliza una mtoto? Akaniambia watoto wangu wanafanya kazi wako busy. Nikamwambia basi nitakusaidia kama mwanangu. Chukua hii namba. Nenda Magomeni Usalama. Dokta anapatikana. Hiyo shida yako utafanikiwa. Kaja juzi juzi anaitwa Mary Mtiga. Mama hivi. Kaja juzi ananiambia nilipofika hapa nimemkuta mtu ambaye namjua naye. Lakini toka juzi sijaongea naye. Ananiambia mwanangu, kwanza na asante sana na kushukuru. Ila tutaongea. Tutaongea mwanangu kwanza sasa hivi. Kwa sababu yule mama nilikuwa nikiongea naye, yani kashajikatia. Ananiambia ile mashamba yangu yapi nataka nikayauze. Nikifa mimi nimekula hela yangu. Nikamwambia hamna. Toka juzi. Basi nikamwambia mama, wewe mimi tutasaidiana kwa sababu mimi mwenyewe nataka ufanikiwe na mimi mwenyewe nataka ufanikiwe. Basi toka juzi namuona mtu kama kashatoka kwenye yale mawazo sasa. Yeye kanambia kaja hapa. Ame basi wewe nenda, kanambia toka juzi. Basi mimi nitakupigia nikueleze hali halisi ya huko iliyotokea. Basi sijaongea naye. Mimi nikipata mtu mwenye tatizo kama hili lazima nimpe namba, nimwambie nenda fulani. Sasa mimi najua. Sasa mimi bwana, mimi simu yangu haitwi bando na kuangalia sana YouTube. Yaani vipimo vyote unavyovituma na viangalia. Mjomba, mimi kwanza mzee, mimi nilikuwa kwa sababu niko mbali alafu nilikuwa na wasiwasi. Nisikia kula karoti, tengeneza juisi ya karoti. Mimi nanunua karoti na kula. Vitunguu mimi kwanza sijui chakula bila vitunguu maji. Nikasema haya jamani, haya maisha. Hivyo tunaenda nayo sasa.
Okay, tumalize mazungumzo. Imepatikana negative lakini sio nzuri sana, sijaifurahia lakini ni negative. Lakini matumizi ya dawa yako hivi, saa 12 asubuhi unatakiwa unywe maji lita 1. Iwe saa 12. Imezidi sana saa 12 na dakika 20.
Maji lita 1. Unapumzika mpaka saa 1. Saa 1 kamili wewe tayari unakunywa Charmin Tea mpaka saa 1 na dakika 10 uwe umemaliza. Unapumzika. Saa 2 kamili unatakiwa unywe uji wa 4A9. Saa 2 kamili mpaka dakika 10 unapumzika. Saa 3 kamili unywe 4A5 mpaka saa 3 na dakika 10 unapumzika. 4A9 ni mara 2, 4A5 ni mara 3. Kwa hiyo wewe sasa unachotakiwa kufanya, hivi vipimo viko vingi sana. Hata jana kuna watu wa China wamenitumia kipimo nimekiposti.
Mimi sijakiona. Sema mimi umeona hichi kipimo hiki
Hivyo mimi siviamini. Lakini wewe unaweza ukaviamini, lakini mimi hivyo sivikubali kwa sababu nyingi tu. Hivyo nililetewa, hivyo vilitoka Korea na watu wa serikali jirani yetu hapo ndo alipewa msaada, lakini sio vizuri kusema kila unaolijua. Lakini mimi ushauri wangu, tumia dawa mara 2 sasa
mara mbili.
badala ya mara 1 kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, upime. Ikiwa negative utarudi kutumia mara 1 kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo sasa wewe endelea na maisha yako.
Sasa zile dawa maana imebaki.